Anawekewa tena na Masai, anababatiza, anababatiza tena bado. Haya, Tegu Figueiredo, mwamuzi anasema madhambi yametendeka. Wenye utimamu na kujiamini, ingizwa ndani kwa Tegu, inakwenda yenyewe kambani. Tegu Figueiredo, Rodrigo Di Carvalho anaweka kwenye kamba mapema tu kunako dakika ya 12 ya mchezo. Iliwekwa moja hivi ikawa kama inataka kuguswa, lakini wote ambao waliruka wakaikosa. Mlinda mlango Mohamed Makaka akashindwa kufanya chochote, akaukuta mpira tayari umekaa kwenye net. 1-0. Rodrigo Figueiredo Di Carvalho Tegu alifanyiwa madhambi yeye mwenyewe na Pasco Kadiamba Kitenge, akapiga yeye mwenyewe. Azizi Andabwile kama alitaka kucheza kwa kichwa akaukosa, alikwenda akaukosa. Alichokifanya ni kama kumpoteza tu Mohamed Makaka, akiamini utaguswa mpira. Wachezaji wengine wawili pia wakapitiliza. Kibabage cheza na Duchu, ananyang'anywa. Haya, Kibabage giza mpira moja ndani kule, bado hajaondoka. Meddie Kagere, Kagere, Meddie Kagere, bull striker anaandika chuma ya pili kwa Singida Big Stars, na inakuwa goli lake la 7 katika msimu. Mpira ambao unahisi kana kwamba usingekuwa na madhara aina yoyote ile, ukianzia kwake Nixon Clement Kibabage, lakini wanakutana na shida. Patrick Mwangata na Salum Mayanga hawaelewi waambiane nini. Ameinuka Awadhi Juma, angalia huo mpira ambao ulivyoanza. Kibabage akaupiga mpira moja ndani kama ukaparazwa hivi na Deus Kaseke akaseti uzuri kweli kweli. Meddie Kagere bull striker Masai Godfrey lawama atazibeba kwa sababu alikwenda si kwa nia kutaka kucheza ule mpira kwa umakini, bali ni kama kupeleka msasa hivi alivyokwepwa tu na Meddie Kagere bull striker, ikawa imeset na kuachia bunduki imekaa kwenye net.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.